Kwa Deputy President wetu Daktari William Ruto, kwa my colleague Governor Nanok Koli, kwa mama First Lady wa county, kwa delegations zote na wale wanasimamia kutoka Ateker cluster, kwa representatives wa national government, kwa viongozi wote kwa jumla na Waturkana, hamjambo? Hamjambo tena. Mimi nina furaha jinsi ndugu yangu Nanok amesema, gavana wenu mpenzi, nina furaha sana kuja katika sherehe hizi za kiutamaduni. Mwaka jana bibi yangu alikuja akaniambia kwamba ameona maendeleo makubwa ya utamaduni, na ndio mwaka huu nikaamua na mimi pia nitakuja, na nakuja pia na salamu za watu wa Makueni, mmezipokea? Nimekuja na salamu za Council of Governors, mmezipokea? Asanteni. Nyinyi sijui kama kwa kweli hiki kitu kila mtu katika Turkana County anakielewa kabisa, kwa sababu watu walitoka hapa. Utafiti ule uko mpaka wa sasa unasema kwamba watu wote wa dunia zote walitoka hapa, hata Wakamba walitoka hapa. Na tumeambiwa tuje kuomba mahali kidogo tujenge, kwa sababu sisi wote tulitoka hapa. Nitaambia watu wa Makueni waje wapate mahali kidogo, hapana kubwa, kidogo, kwa sababu sote tulitoka hapa. Na kweli kulinda utamaduni wenu kutoka siku hizo mpaka sasa, na tena mmesambaza utamaduni mahali kwingi. Hata sisi tunacheza sana kwa sababu tulitoka pamoja. Hilo ni jambo kubwa. Waswahili wanasema mkosa mila ni mtumwa. Kwa hivyo napenda kuwapongeza sana na kusema kwamba jambo hili liendelee, hata muwe sasa mnakaribisha groups zingine, sio Ateker peke yake, ndio waje kusherekea utamaduni vile vile. Nataka kumpongeza ndugu yangu Nanok. Yeye ndio alikuwa mara mbili kiongozi wetu wa magavana 47 wa Kenya. Kwa hivyo sio ati mlipata kiongozi wenu hapa, vile vile mlitoa kwa Kenya kiongozi wa magavana wote 46, yeye akiwa wa 47, na hilo ni jambo kubwa na ni kuonyesha kwamba kiongozi huu mlichagua anafaa hata magavana wa Kenya nzima na kaunti za Kenya nzima. Kwa hivyo kwa sababu hiki ni kipindi chake cha pili, akimaliza hiki kipindi lazima mtafutie kitu kingine afanye ndio aendelee kusaidia nyinyi na kusaidia Wakenya. Na naona amekaa karibu na Deputy President. Kwa hivyo hiyo mambo mkiendelea kuzungumza na Deputy President na kuzungumza na President haitakuwa ngumu. Alafu niseme kwamba hili jambo la amani, kwa sababu hii sio utamaduni peke yake. Tumeona jinsi ya county inaweza hata kufanya international relations. A county is able to work with communities across the borders and mobilize them and do diplomacy and help a country in terms of peace building and a good neighborliness. That is something that devolution did not anticipate. So it's really a big thing for your county governor to be able to engage in that kind of diplomacy. Ndio tuna hizi borders zinasema kwamba huku ni Kenya, huko ni Ethiopia, huko ni Uganda, huko ni South Sudan. But I wish the African Union also recognized the borders of peoples so that there is also a provision within AU so that people who are of the same group but are across political and national borders to also interact, to do their business, to do all those things in a proper way. And therefore, that is why I really congratulate this peace, cultural, tourism, educational initiative. Nikiendelea kumalizia, kuna jamaa mmoja alikuja hapa akazungumza akasema kwamba kulikuwa na picha imepigwa na watu wale wanataka kuwa president wamewekwa kando moja na deputy president amewekwa kando ingine, mwanaume mmoja na wengine sijui sita. Lakini pia deputy president walisahau kuweka picha yangu huko, kwa sababu hata mimi mwezi huu nilisema kwamba 2022 nitakuwa katika kinyang'anyiro. I don't know whatever it is called. I will be on the ballot. Na Wakenya wengi wamesema niingie huko, na nilikuwa nasema nitaenda kuchunga wajukuu, lakini vile vile hata mimi niko huku, tutakutana huko. But one thing that I know, anybody who takes you, any Kenyan or a leader who thinks you can be taken for granted, who thinks that you do not matter, I think they are wrong. And I'm saying this boldly because I'm a constitutional lawyer, I'm a political analyst, I'm a politician. And I'm saying that anybody who does not take you seriously, who thinks that you can be taken for granted, you don't matter, I think they are wrong. And I say that because I know it is true. And that is why I think wewe na Raila hata mkikaa pia ndio Kenya ijue kwamba wewe uko, Raila yuko, president yuko, that will help us. Nilizungumza na mama mmoja huko nyumbani tarehe 1 wakati wa siku ile anniversary ya Waislamu. Mama mmoja akaniambia tukicheza, mama hajaenda shule, akaniambia tukicheza tutashindwa na kuweka Kenya break. Kwa hivyo lazima tuwe na hii peace iko hapa mnazungumzia, hata hiyo peace inatakikana Kenya sana. Na ndio mimi ninasema kwa unyenyekevu, I wish you could sit also with Raila and so on, and that will give a good, in Kenya, it will send a good message, but hiyo ni ya Mungu na ni yenu. Kwa hivyo mimi ningependa kufika hapo nikisema kwamba we wish you very well. We wish you very well as naendelea hii mambo ya Kenya, na safari ni ndefu na ujue hata mimi niko huko. Asanteni.
Asanti sana Gavana Kivutha Kibwana, yale umesema ni ya ukweli kabisa, na muhimu ni kuanzia Turkana. Viongozi wetu hapa wa County Assembly, wabunge pamoja nasi, wengine ni wa machama tofauti ya ODM, wengine ni wa Wiper, wengine ni wa Jubilee, lakini sisi tu sasa ni kitu kimoja hapa. Kwa hivyo hayo pia katika nchi, kama tunataka kuipeleka mbele mzuri, iangaliwe kama vile profesa wa constitutional law amesema. Kwa hivyo tayarisha mikono wananchi, tayarisha mikono, tumkaribishe mgeni wetu wa heshima, naibu wa rais moja. Karibu.